Juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Tie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. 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 Manukato.
Sadaka ya Abeli
Manukato.
kama zaburi ya Daudi,
Manukato.
kama sadaka ya Abeli,
Manukato.
kama zaburi ya Daudi,
Manukato.
kama sadaka ya Abeli,
Manukato.
kama zaburi ya Daudi.
Manukato. Manukato. Manukato.
Oh,
Manukato.
haleluya, haleluya.
Manukato. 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 Manukato.
Mwadhimishe Bwana wakati unakaa. Ongeza tena mtu wa Bwana. Haleluya, haleluya, amen. Basi unaweza kukaa mahali pako. Mungu awabariki waimbaji, mbarikiwe sana watumishi wazuri wa Yesu. Tunamshukuru Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu tena. Ni siku ya tatu katika wiki hili na juma hili la pili ambalo Mungu ametupa nafasi. Na tukukumbushe wewe ambaye umekuja leo, tutakuwa tuna siku 30 hapa. Kwa hii ni wiki ya pili, bado kuna wiki kama tatu ziko mbele yetu huko, na walimu ambao Mungu ametupa wanaendelea kujiandaa pia kwa ajili ya kutuhudumia. Tunamshukuru Mungu kwamba tunahudumia mahali hapa, lakini pia tunahudumia mtandaoni. Kama uko kwenye magrupu mbalimbali ya hapa, nafikiri utaanza kuona mahubiri yetu yameanza kutembea kwa kasi. Lakini pia YouTube tuko moja kwa moja live YouTube, tunahudumia na watu wengine. Ndio maana mchungaji amewaomba kusogea. Lengo lake ni kwamba wale wanaochelewa basi ndio wakae kule nyuma, ili kusiwe na changamoto wakati watu wa kamera na video wanafanya kazi yao ya kulihudumia pia kanisa ambalo liko mahali mahali likifuatilia mafundisho haya kwa njia ya mtandao. Lakini pia nikukaribishe wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kufika leo. Kesho Mungu akikujalia, njoo na mtu mwingine tena, mwambie tunayo semina nzuri, na leo tunaanza maombi yetu hapa. Asubuhi tumekuwa na maombi, na leo pia tutakuwa na maombi hapa, na tutaenda na mwendelezo wa maombi kwa kadiri ambayo Roho Mtakatifu ananisemesha na kwa ufunuo ambao Mungu ananipa. Na tuna kipengele ambacho nataka nikimalizie kwanza kwa namna ambayo Mungu amenisemesha, alafu kisha tutapata ajenda kadhaa ambazo tutakuwa nazo kwa ajili ya Kuziombea. Kwa hiyo nikuandae tena, shike daftari lako na kalamu yako na Biblia yako kwa ajili ya kuingia darasani tuweze kutazama kipengele ambacho jana tulikiacha kidogo, na nimesikia Roho Mtakatifu akinipa utayari wa kukimalizia, na kesho tutaanza kipengele kipya ambacho ni kipengele cha muhimu sana, na nina uhakika ni kipengele ambacho sidhani kama umewahi kujifunza kwa namna ambayo Mungu atatupa huo ufunuo, kwa sababu kesho tutakuwa tunashughulika na nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Bwana asifiwe. Nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Kinawezekana kikawa ni kipengele kipya kwako, lakini ni kipengele cha muhimu sana, ukikijua kitakusaidia sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuahidi kwamba kila siku itakuwa njema kuliko jana, lakini nikuandae pia, kesho tutakuwa na sadaka yetu. Kuandae pia, kesho tutakuwa na sadaka yetu. Kwa viongozi kama wanaweza wakatugawia bahasha. Nilitamani sana leo tunapoanza maombi, lakini nilichelewa kuambia kile nimesikia moyoni. Kwa Mungu akikupa utayari kiongozi wetu wa kutuandalia bahasha, tutashukuru kwa ajili ya sadaka ya siku ya kesho. Ni sadaka ya hiari, ni sadaka ya furaha. Usije ukaacha kuja kwenye semina kwa sababu ya sadaka. Unajua wameanza kutoa sadaka, lakini ni muhimu sana Mungu akufundishe kujua kuambatanisha mahitaji yako na sadaka. Ni kitu cha muhimu sana. Ikiwa ni siku yetu ya tatu katika wiki ya pili, tuna somo lenye kichwa kinachosema ushindi dhidi ya vita ya maneno. Ikiwa ni siku yetu ya tatu katika juma hili la pili au wiki ya pili, tuna kichwa cha somo kinachosema ushindi dhidi ya vita ya maneno. Na tunajifunza kipengele kidogo. Somo hili ni pana kidogo, lakini ajenda mojawapo ambayo tunajifunza au kipengele kidogo ni maneno kama silaha. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo na umbali wa hatima ya mtu. Maneno kama silaha inayotumiwa na adui yako kukupunguzia mwendo na hatima ya mtu. Maneno kama silaha yanayotumiwa na adui yako au inayotumiwa na adui yako kupunguza mwendo na umbali wa hatima yako. Tunasimama na kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 5. Ungeweza kufungua, tutasoma tena. Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19 hadi ule wa 21. Kama umekuja leo, unganisha na kitabu cha Isaya 54, Isaya 54:17, Isaya 54:17 pamoja na Wafalme wa Kwanza 4:24. Fungua na mimi kile kitabu cha Ayubu sura ya 5, tusome ule mstari wa 19 hadi wa 21, kisha tutajidhabihu kwa Bwana na kumpa nafasi ya tufundishe. Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, yeye atakuokoa na mateso sita. Yeye Mungu atakuokoa na mateso sita. Naam, hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 mstari mmoja wa 17. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 54 na mstari ule wa 17. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 na mstari ule mmoja wa 17. Utaona neno la Bwana linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Tangu nasoma siku ya kwanza nimekwambia mimi nikisoma mistari yote nafurahi sana huu mstari. Sana. Hakuna kitu ninachokifurahia kwenye maisha kama mzazi kunirithisha jambo jema. Na Mungu anasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kunihukumu nitauhukumu kuwa mkosa. Alafu anasema huu ndio urithi. Kama mimi Mungu huwa narithisha, urithi mmojawapo niliowapa watumishi wangu ni huu. Na kama mimi nagawa haki, haki mojawapo niliyowapa watumishi wangu ni hii. Hakuna silaha itakayokuja kuwashinda. So powerful. So powerful. Unajua kuna muda unatembea unajisikia kama maringo hivi, kwa sababu unajua urithi wangu ulioko benki ni kushinda kila aina ya vita. Yaani lazima ujue Mungu amekurithisha nini kwenye maisha yako. Kitu cha urithi sio kitu ulichokigharamikia wewe. Ni kitu unapewa na baba yako. Alisweat, aliingia msalabani kwa ajili ya kuhakikisha haukosi pa kuanzia. Unajua kuna aina ya familia ambazo tumezaliwa, baba na mama hadi wanazeeka hawana kitu cha kukupa. Kwa hiyo walichokusaidia tu wamekupa elimu, na kama hawakuweza kukusaidia hata kukupa elimu, basi una struggle mwenyewe kupambana. Na mshahara wa milioni 1 unaopata, huo mshahara unajitahidi kupeleka kijijini, huo mshahara unajihudumia wewe, huo mshahara unaandaa future ya watoto wako. Lakini kama Mungu amekutoa kwenye familia nzuri, maana yake mshahara wako wala baba yako hana shida nao na mama yako, kwa sababu wanacha kwao na walikusomesha na wana urithi wamekutengea. Mtoto ambaye ameachiwa urithi mzuri na wazazi haanzi maisha kwa ugumu sana. Ana kitu cha kuanzia, ana nyumba ya kuanzia, ana fedha ya kuanzia, ana kiwanja cha kuanzia, ana elimu ya kuanzia. Kwa kuna namna anaanza kwa madaa, kwa nguvu, kwa ujasiri, na kesho yake inakuwa nzuri kwa sababu pa kuanzia palikuwa pazuri. Hamjanielewa watu wa Bwana? Tuna mahali pa kuanzia. Bwana alikufa msalabani pale, alipokufa msalabani akatuokoa mara ya pili, akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Katika yeye tumezaliwa mara ya pili. Tumezaliwa kwa mbegu, sio mbegu iharibikayo, ni mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Bwana. Na Roho Mtakatifu alipokuja alishuhudia ulimwengu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na kama sisi ni watoto wa Mungu ni warithi pamoja na Kristo. Kile Yesu anachorithi na sisi tunarithi. Yesu alirithi ushindi akamshinda shetani, na sisi tunarithishwa ushindi. Itainuka kila aina ya silaha. Silaha zitainuka za kichawi, za mapepo, za mizimu, za wakuu wa giza, aina yoyote ya silaha. Sio silaha moja. Bwana amesema kila aina ya silaha itakayofanyika juu yako, oh, hiyo silaha haitafanikiwa. Na kila ulimi, ulimi ameutenga peke yake. Kila ulimi utakaokushtaki, utakaokuhukumu, utakaokusema vibaya, na huo ulimi hautafanikiwa. Huu ni nini? Huu ndio urithi wa Bwana kwa watumishi wake na haki ya Mungu kwa watoto wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana Mungu akusaidie kulisoma neno, alafu unalimeza kama maji, alafu unaliishi. Ikifika mahali kuna hofu inakuingia, mbingu zinakukumbusha wewe hujiwezi, lakini una urithi, una urithi. Urithi wako ni ushindi. Unajua mbingu zinachomaanisha hapa, hazimaanishi unahitaji kupigana tu mwenyewe ili ushinde. Zinamaanisha Bwana alishakushindia, kwa sababu anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Maana yake Mungu ameisha shughulika na hiyo silaha. Ukiona Mungu anatufundisha kupambana, ni ili tujue kumwamini. Yale mapambano yaliyofanyika msalabani yawe ni maisha yetu. Ule ushindi uliofanyika msalabani uwe ni maisha yetu. Kimsingi Yesu alisema imeisha kuisha, maana yake alishamaliza vita, akatupa na hiyo mamlaka. Inapoinuka vita, unakumbuka msalabani Mungu alishamaliza shetani, na huo ndio urithi ambao Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa tumekuwa tunajifunza jinsi ambavyo adui anaweza kutumia maneno kama silaha, na akatumia maneno kukuvunja moyo, akatumia maneno kukukatisha tamaa, Akatumia maneno kukuharibu usiweze kufika mahali ambako Mungu amekusudia na usiweze kutembea kwa spidi ambayo Mungu ameikusudia. Tumetoka mbali kwa wenzetu ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao au wale ambao umejaliwa kufika siku ya leo. Na tumekuwa kwenye kipengele cha tatu tukiangalia nguvu ya kimamlaka iliyopo kwenye kinywa inavyoupa ulimwengu wa roho uhalali wa kufuatilia na kuumba maneno yanayotamkwa. Na tumeona Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nimekupa funguo na mamlaka za kimbingu. Chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Chochote utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa. Tunamuona Mungu anazungumza katika ile Isaya tuliyosoma jana. Anasema na funguo za kimamlaka nimeziweka mabegani mwako, na kwa sababu hiyo utakachofunga kitafungwa, utakachofungua kitafunguliwa. Na jana nikakusemesha, siku zote lazima ujue mapepo, majini, malaika wazuri, watenda kazi wote wa ulimwengu wa roho huwa wapo tayari. Wanachosubiri ni mamlaka ya kwako. Mamlaka yako ndio inayomwamuru malaika afanye kazi. Malaika anaweza akaja akakaa kimya, anakusikiliza. Ni kwa sababu hujajua ministration of angels, haujajua huduma ya malaika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa mwisho, malaika nao ni wajumbe wa watumishi wa Bwana watakaourithi uzima wa milele. Kwa hiyo kazi ya malaika ni kutoa taarifa kutoka kwa Mungu kuzileta kwetu, na kutoa taarifa kutoka kwetu kuzipeleka kwa Mungu. Ukimwambia malaika shughulika na hayo mapepo, anatii, anashughulika na hayo mapepo. Kwa katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anakusubiria uamuru vitu vitokee. Malaika wanakusubiria uamuru vitu vitokee. Na kwenye ufalme wa giza hivyo hivyo, mapepo yapo, roho ya mauti ipo tayari, lakini haiwezi kuua ikiamrishwa kwa sadaka, ikiamrishwa kwa amri, kwa mamlaka. Wakatamka maneno ya mauti, roho ya mauti inaanza kukufuatilia. Sio kama imekuja leo, ilikuwepo tangu shetani alipoasi. Roho ya mauti inatenda kazi, lakini ile roho haiwezi kutenda kazi isipoamrishwa. Tunaelewana watu wa Bwana? Naomba tuingie kipengele cha 4 leo, alafu kesho tutaingia kwenye jambo jipya tena, ili tupate nafasi ya kuomba hapa. Nisaidie kuandika jambo la 4, kujua mpango wa Mungu kama silaha yako dhidi ya maneno mabaya ya watu dhidi yako. Kujua mpango wa Mungu kama silaha yako dhidi ya maneno mabaya ya watu juu yako. Kujua mpango wa Mungu kama silaha yako. Ameandika mtumishi pale, kujua mpango wa Mungu kama silaha yako dhidi ya maneno mabaya ya watu juu yako. Pale sio dhidi, ni juu yako. Kujua mpango wa Mungu kama silaha yako dhidi ya maneno mabaya ya watu juu yako. Angalia kile kitabu cha Yeremia. Kujua mpango wa Mungu kama silaha yako dhidi ya maneno mabaya ya watu juu yako. Nataka tuangalie hapa. Kama umekuja leo, ukiangalia kule kwenye skrini unaandika haraka, alafu unaniazima mimi macho na masikio yako. Usiandike kila kitu, andika vile ulivyoelewa ili tusije tukakuacha hapa. Pale ni maneno machache tu, lakini mimi naeleza kwa upana zaidi. Kwa usije ukashangaa umebaki pale alafu mwalimu ameingia ndani zaidi. Tunataka tuangalie jambo letu la nne. Jambo letu la nne. Na tumetembea na hili jambo, haya mambo manne tangu ninajenga msingi. Na msingi tuliokuwa tunajenga, tulikuwa tunaangalia upana wa vita ya maneno. Kwa nikatoa tafsiri ya vita ya maneno na nikaanza kueleza upana wa vita ya maneno, kwa sababu nilijua ni somo ambalo umelisikia lakini unahitaji kujifunza kwa undani zaidi. Na jambo letu la nne ambalo nataka uweze kuliona hapa ni kuweza kujua mipango alionayo Mungu kwenye maisha yako. Na kujua mipango hii alionayo Mungu juu ya maisha yako kuna kusaidia kutumia ile hali ya kujua kama silaha dhidi ya maneno yanayotamka. Kwa mfano, kabla sijaanza kusoma neno, kama Mungu ana mpango mzuri juu yako, Mtu anapotamka jambo baya juu ya maisha yako, halitakiwi kuusumbua moyo wako ukashindwa kunywa chai, kwa sababu huyu anayetamka mabaya hajakuleta duniani wala hajui kesho yako. Yule aliyekuleta duniani anajua kesho yako. Kwa hiyo mtu akisema hautafanikiwa, una ujasiri wa kumwambia kama Mungu aishivyo, ninafuta hayo maneno, kwa kuwa imeandikwa, Bwana ananiwazia na ana mipango mizuri kwa ajili yangu. Mipango ya Bwana si ya mabaya, mipango ya Bwana ni ya mema, kunipa tumaini siku za maisha yangu ya sasa na yajayo. Sasa angalia kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11, tuweze kuona mambo kadhaa hapa. Kitabu kile cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya 29, na nataka tuweze kuona ule mstari wa 11. Tutasoma maeneo mengi kidogo hapa ili kuweza kukupa wepesi, alafu tuweze kuingia kuomba kwenye ajenda ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya siku ya leo. Fungua kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 29 na mstari ule mmoja tu, mstari wa 17, mstari ule wa 11, na utaona neno la Bwana linasema hivi. Yeremia 29 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Narudia tena, Biblia inasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa kitu kimojawapo cha muhimu sana unaposoma Biblia ni kushika sana baadhi ya maneno yaliyoandikwa ndani ya mstari. Kwa mfano, huu mstari anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia. Pale kuna koma, halafu anasema asema Bwana. Lile neno asema Bwana maana yake ni Mungu anayezungumza hicho kitu. Kwa hiyo nabii amekizungumza akiwa anamaanisha ni Mungu amesema nawe. Ni neno linalotoka moja kwa moja kwa Bwana, kwamba Mungu anayajua mawazo anayokuwazia. Alafu anaendelea kusema ni aina gani ya mawazo ambayo Mungu anatuwazia. Anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Twende taratibu kidogo, kama umekuja leo ni mwalimu na ili ni darasa zuri sana. Twende taratibu kidogo hapa, inaweza ikakusaidia. Biblia inasema maana ninayajua mawazo ninayowawazia. Biblia haisemi maana ninayo mawazo, anasema maana ninayajua. Tafsiri ya neno kujua ni pana kuliko tafsiri ya neno kufahamu. Ndio maana huwezi kusema unamjua mume wa mtu ukikaa kwenye nafasi ya mke na mume. Tunaelewana watu wa Bwana? Kwa sababu tafsiri ya kujua ni ya ndani kuliko tafsiri ya kufahamu. Na Biblia inasema ajisifuye na ajisifu kwa kuwa anamjua Bwana. Na Biblia inasema mjue sana Bwana ili uwe na amani. Hajasema mfahamu sana Bwana. Neno mfahamu lina maana nzuri, lakini kumjua ni kina, kumjua ni kimo, kumjua ni mapana. Usije ukaenda mbele za watu ukasema unajua yule mwalimu mimi namjua sana, Mwalimu Mwaitenga namjua sana. My dear, unanifahamu tu. Kwa sababu muda ulioniona wewe ni muda ambao niko madhabahuni. Kuwa mhubiri ni jambo moja, kuishi maisha unayoyahubiri ni jambo jingine. Usisahau hicho kitu. Usisahau hicho kitu. Ndio maana ni muhimu sana usimpe mtumishi wa Mungu moyo wako wote, kwa sababu mtumishi wa Mungu anabaki kuwa mtumishi wa Mungu na Mungu anabaki kuwa Mungu. This is quite different. Watu wengi sana wanaumizwa na watumishi kwa sababu anamwamini mtumishi kupitiliza. Mtumishi anavaa nguo kama wewe, anakula chakula kama wewe, anazaliwa kama wewe, anakufa kama wewe, anamhitaji Mungu kama wewe, ana matatizo kama wewe, ana mafanikio kama wewe. He is human. Ni mtu ambaye roho ya Mungu imekaa ndani yake, imempendeza tu Mungu katika udhaifu alionao, Mungu amtumie hivyo hivyo. Ndio maana mtumishi anaweza kutumika kwa kina, lakini bado akabaki Na udhaifu alionao. Akasema semeni maneno mazuri, lakini mtumishi anasema maneno mabaya. Mungu amemtumia kwa sababu Mungu ameamua kumtumia. Lakini ile kwamba mtumishi anahubiri vizuri inawezekana ikawa tofauti na maisha yake ya sirini. Kumjua mtumishi ni jambo moja na kumfahamu mtumishi ni jambo jingine. Tunaelewana? Kwa sisemi usimwamini mtumishi, amebeba baraka za Mungu kwa ajili yako, mpe nafasi, muamini ili upokee hizo baraka. Lakini usimpe moyo wako wote. Bwana anasema umpende yeye kwa moyo wote. Hajasema moyo wa ziada umpe mtumishi. Mungu anasema umtumikie na umpende yeye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Hivi ni vitu Mungu anataka uviwekeze kwake, sio kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wanabadilika. Sasa mbingu zinaposema ninayajua mawazo ninayowawazia, tafsiri ni kwamba Mungu hawezi kuyajua mawazo anayoniwazia kama hayo mawazo ana. Kama Mungu anayajua, maana yake anayo mawazo, anajua kina cha mawazo, anajua. Biblia ya Kiingereza imesema I know the plans. Hajasema ninayajua mawazo, amesema ninajua mipango nilionayo juu yako. Huwezi kujua mipango ya Mwalimu Dani kama hauna hiyo mipango. Mungu anaposema anajua mipango alionayo kwa ajili yetu, maana yake ndani ya moyo kuna mipango juu ya maisha yako. Mungu akiuangalia moyo wake anakuona wewe ndani na nje, uingiapo na utokapo, chini na juu. Anajua jana yako, anajua leo yako, anajua kesho yako. Na kuna muda unahangaika, yeye anakushangaa tu. Kwa nini? Kwa sababu mipango ya kukufanikisha wewe yeye si tu anaijua, anayo. Bwana asifiwe. Anasema nayajua mawazo niliyo nayo au niwawaziayo. Mungu anaposema anayajua mawazo, Biblia ya Kiingereza imeweka neno mipango. Ninaijua, maana ninaijua mipango niliyo nayo juu ya maisha yako. Halafu mipango inaweza ikawa mizuri au mibaya. Anafafanua, anasema ni mipango ya mema, ni mawazo ya amani, sio ya mabaya. It is not negative plans. It is all about positive plans. Kwa lugha nyingine, Mungu hajawahi kumwazia mwanadamu ubaya. Ndio maana hata ukitenda mabaya, Mungu atamtuma Yesu kwa ajili yako. Ukiona umekufa kwenye dhambi, umeamua mwenyewe, kwa sababu sisi wenye dhambi tunawafukuza, lakini Mungu wenye dhambi anawatafuta, kwa sababu Mungu hapendi mtu aangamie katika ubaya wake. Sisi wenye dhambi tunawachambua hadi wanahama kanisa, wenye dhambi tunawananga hadi wanajisikia vibaya, lakini Kristo wenye dhambi anajipendekeza kwao hadi wamuelewe, hadi watubu. Hachapagi fimbo ya kuokoka, atakusemesha kwa upole, atakwambia ninabisha hodi, ukinifungulia naingia, ukikataa ninaacha. Hakunaga fimbo ya kuacha uhuni, hakunaga fimbo ya kuacha umalaya kwa Yesu. Ni maneno yake yaliyojaa faraja, ni maneno yenye maonyo. Hata akikuadhibu, Waibrania inasema anakuadhibu kwa mema, sio kwa mabaya. Mbingu hazikupi adhabu ili ufe, mbingu zinakupa adhabu ili ugeuke. Kwa Mungu anasema ninayajua mawazo ninayowawazia, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Shetani hajawahi kukuwazia mawazo mazuri, hata akupandishe V8, hata akupe pilau na kuku. Shetani anaweza kukubeba kwenye pilau, akakubeba kwenye Prado, akakubeba kwenye kila kitu kizuri unachokitaka, lakini mwisho wa huo uzuri lazima utakutana na kuzimu, lazima utakutana na mauti, lazima utakutana na uharibifu, lazima moto wa jehanamu utakuhusu. Lakini Mungu akikubeba hata kwenye ugali na dagaa, maidia, uzima wa milele ni wa kwako. Mungu hata akikubeba kwenye kitenge kilichochanika, uwe na uhakika kama Lazaro tutakukuta kifuani mwa Ibrahimu. Mbingu zinatuwazia mema. Bwana asifiwe. Sasa ngoja tuongeze kitu. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Tutaenda na huko unakotaka. Yeremia sura ya kwanza. Tuone kitu kidogo hapa kinaweza kikakusaidia hapa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, nitasoma mpaka ule wa 5, hata ule wa 10 tu kwa faida yako. Neno la Bwana linasema hivi. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Jesus. Alafu anaendelea, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kuna mambo kama manne matano humu ndani, ngoja tupite kwenye mambo machache kidogo uweze kuona kitu ambacho mbingu zinazungumza. Mungu anampa kazi nabii Yeremia, na Yeremia anamjibu Mungu vizuri tu kwamba umri wangu mimi, hii kazi yako siwezi kufanya. Siwezi kufanya, sio kwa vigezo vingine, kigezo cha umri, naona kama hili jukumu unalonipa siwezi kulifanya. Sasa angalia, Yeremia kama mtumishi anajaribu kujitetea kwa Bwana, na anajitetea kwa sura nzuri na picha nzuri kwamba umri wangu mimi it is too energy, ni energy, ni mdogo sana, ni mdogo sana, siwezi kufanya hiki kitu. Alafu Mungu anamsahihisha, anamwambia siwezi kumpa mtu kazi ambaye simjui, siwezi kumpa mtu kazi ambaye sijamwandaa. Yeremia, nisikilize, mimi nakujua hata kabla baba yako na mama yako hawajawa boyfriend na girlfriend. I know. Si unaelewa? Kabla baba yako akiwa darasa la 7 na mama yako akiwa darasa la 6, hawajaoana, hawajakuwa, hawajawaza kukutana, chochote hakijatokea. Mimi nilikuwaga najua utatokea kwa huyo baba wa darasa la 7 na utazaliwa kwa huyo mama wa darasa la 6. Mimi nilikuwa najua. Kwa ninakujua ulikuwepo katika ulimwengu wa roho, haujatoka from nowhere, umetoka somewhere. Ndio maana tunawaambiaga watu hapa duniani sio kwetu, tunapita tu. Tulikotoka ndio Mungu anataka turudi huko. Sisi hatukutoka kwa mama na baba. Mama na baba walitumika kama daraja tupite hapo, ila sisi tulitoka mbinguni kwa Baba. Sisi ni roho, ndani yetu kuna nafsi, tunaishi kwenye mwili. Mwili ni housing. Ukitoa housing ya simu, hata lile la ndani linaweza likapiga simu. Hujawahi kumuona mtu wa madini amekaa kule ndani anatafuta dhahabu, simu imeharibika yote, haina housing, lakini kaipiga rubber band, ikipiga anapokea. Huu mwili ni housing. Mtu wa ndani ni nafsi yako na wewe ni roho. Mungu anataka roho yako ilipotoka, siku ukifa roho yako irudi mahali salama. Hapa duniani tunapita. Kwa hiyo Mungu anasema ninakujua kabla baba yako na mama yako hawajakuzaa, mimi nilikuwa nakujua, na ukiwa tumboni mwa mama yako nilikupa ajira. Haujaajiriwa ulipozaliwa, haujaajiriwa ulipomaliza chuo. Mimi nilikuwa naijua kazi yako. Nilikuleta duniani sio nikutafutie maisha, nilikutafutia maisha kwanza ndio nikakuleta duniani. Bwana asifiwe. Anamwambia nilikuleta, nilitafuta maisha, nilipoona maisha yako yamekamilika ndipo nikakuleta duniani. Kwa mimi sihangaiki cha kukutafutia, ninajua unatakiwa utoke step gani uende step gani, usipate shida juu ya kitu chochote. Alafu Mungu anaendelea, anazungumza maneno haya kwa uzuri sana. Biblia inasema ndipo alipomwambia Mungu, tazama mimi siwezi, ni mtoto. Bwana akamwambia, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Sikiliza haya maneno mazuri. Mungu anamwambia utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Hapa ndio tunapochenganaga na gari ya mshahara. Sehemu ambayo inatunyimaga mshahara ni hapa. Sema mimi na wewe tumesoma nyakati hizi na tunafanya kazi nyakati hizi. Wazee waliosoma zamani huko wanajua mshahara walikuwa wanaufuata. Unautafuta mshahara, unatoka Kahama unaenda kutafuta mshahara wako da huko, unautafuta mshahara huko. Sasa ole wako upishane na gari ya mshahara. Kitu gani mwalimu unachozungumza? Mungu amwambii Yeremia nimekutuma utafanya chochote. Anamwambia utakwenda mahali nitakakokuambia. Utakwenda kwa mtu nitakayekutuma kwake na utasema kile nitakachokuamuru. Hautasema cha kwako, hautakwenda kwa kila mtu.
Unataka upendwe na kila mtu, unalazimisha kila mtu awe shosti. Mbingu zinasema utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Nina watu walioshika fedha yako, nina watu waliobeba neno la kukutia moyo, nina watu ambao watakusaidia. Hautaenda kwa kila mtu. Kuna watu tunajipendekeza kwao, na tukijipendekeza wanatuumiza na mioyo, alafu tunafikiri Mungu ametuacha. Mungu anasema mimi wala sikukutuma kwa huyo mtu, umejipeleka tu kimbele fronti, mimi sijakutuma huko. Utakwenda kwa mtu nitakayekutuma kwake, na utasema kile nitakachokuamuru. Hautafanya unachotaka kufanya, utafanya kile ninachotaka ufanye. Kwa nini? Ninayajua mawazo, nina mipango nilionayo juu yako. Hautatembea kwenye mipango yako, utatembea kwenye mipango ya kwangu, na mipango yangu haijawahi kuferi. Bwana asifiwe. Angalia jambo la tatu ambalo linatokea hapa. Alafu Mungu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe. Unaelewa tafsiri ya hiyo sentence? Hiyo sentensi Mungu aliizungumza kwa kila mtumishi, karibu kila mtumishi aliyeitwa na Bwana. Ukisikia Mungu anamwambia Musa, usiogope, nitakwenda pamoja nawe, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Ilipofika zamu ya Yoshua, alimwambiaje Yoshua? Usiogope, kama nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja nawe, sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu anamwambia na mtumishi wake hapa Yeremia, anaambia usiogope kwa ajili ya hao, kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe nikuokoe. Neno nikuokoe maana yake hao watafanya vita juu yako, hao watakuja kukutega, lakini hautakuwa peke yako, nitakuwepo nikuokoe. Kuna watu wana maneno mabaya juu ya maisha yako, kuna watu wana ulimi kama sumu juu ya maisha yako, kuna watu ulimi wao ni kama mishale juu ya maisha yako. Mungu anasema usiogope kwa ajili ya hao, kwa sababu hauko peke yako, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Watakapoachilia maneno mabaya juu yako, nipo kwa ajili ya kukuficha, mabaya hayatakupata. Tunawaogopa wanadamu, Mungu anasema usiwaogope hao, mimi niko pamoja na wewe. Ni assurance Mungu anakupa, ni bima Mungu anakupa, ni uhakika Mungu anakupa ya kwamba usiogope watakachosema, usiogope vikao vyao, usiogope mijadala yao, kwa sababu hauko peke yako, uko na mimi niliyekutuma. Wakikusema wewe, wamenisema mimi, wakikukataa wewe, wamenikataa mimi, wakikupokea wewe, wamenipokea mimi. Usiogope. Mungu akakitakasa kinywa cha Yeremia, maana yake alikuwa ni dhaifu. Mungu akautengeneza udhaifu wa kinywa chake, alafu akamwambia nimekuweka juu ya mataifa, nenda kavunje, kabomoe, kaharibu, kisha ujenge. Mwalimu, ulikuwa unazungumza kitu cha namna gani? Sitaweza kusoma kila eneo. Kwenye Isaya 46:10 anazungumza vizuri. Yeye ni Mungu ambaye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Yeye ni Mungu ambaye ameahidi shauri lake na kusudi lake litasimama. Sasa angalia, tuanzie hapa, panaweza pakakusaidia. Kipengele A, niseme na wewe kwa uchache inakusaidia. Yapo maneno ambayo watu wanaweza kuongea kila siku kukuhusu wewe, na kwa sababu hiyo huwezi kuwazuia watu wasiongee kuhusu wewe. Na haya maneno yanayozungumzwa, watu wanachozungumza sana, wanazungumza madhaifu yako, wanazungumza mapungufu yako. Si mara nyingi sana nilikuambia jana, watu kuzungumza wema wa mtu. Hii dunia imejaa makorokocho ambayo huyaelewi. Yaani ukifanya mema wala usikiki sana, lakini ukifanya mabaya unasikika kwa haraka sana, viral. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba wema huwa haupotei. Sio, unaelewa kitu cha namna hiyo? Na kitu ambacho kitafanya watu wa kujadili, watajadili vile walivyokuona, au watajadili vile walivyokusikia, au watajadili kile wanachotaka kukujadili. Kwa ajenda ya kwanza ambayo nataka uweze kujifunza hapa, kwamba kuna maneno yatazungumzwa juu yako, huwezi kuyazuia kwa sababu wewe hujashika vinywa vya adui zako. Vinywa ni vya kwao, watazungumza wanavyoweza. Watazungumza juu ya kile walisikia kuhusu wewe, hata kama hawana uhakika. Watazungumza juu ya kile waliona kuhusu wewe, au watazungumza juu ya kile ambacho wanajisikia kusema. Unaiona wapi? Angalia kile kitabu cha Zaburi 69:12, tuweze kuona hapo kwa uchache, alafu tusogee mahali. Zaburi sura ile ya 69 mstari wa 12. Zaburi 69:12. Zaburi sura ya 69 na ule mstari wa 12. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, napokupeleka ni pazuri mno. Zaburi ya 69:12, neno la Bwana linasema, waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nitarudi hapa, lakini ukisoma tafsiri mbalimbali za Biblia, anaposema waketio langoni kwamba wananisema, lile neno, na anasema kwa maneno yao au nyimbo za walevi unidhihaki, anazungumzia juu ya taarabu. Sijui kama unaifahamu taarabu. Ushai kupewa mipasho ya taarabu? Ushai kupewa mipasho ya taarabu? Kuna watu wameokoka sana au mkupitiliza, yani kwamba hata hawaishi duniani. Ulishawahi kutoka kanisani halafu mmepanga nyumba mnaishi kama 8 hapo, ulivyofika tu pale tarabu ikawashwa hapo, wanajifanya waombaji, yanawekwa maneno hapo. Ukiusikiliza ule wimbo mwanzo mwisho wanakusema wewe, na wamekaa hapo mlangoni kama wanaosha masefuria, sefuria moja linaoshwa muda wote mpaka wimbo hauishi. Hayo maneno ukiingia ndani, ukitoka tu nje wana pray kale ka wimbo. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 69 inasema waketio langoni hunisema, kwa maneno ya walevi, kwa nyimbo za walevi wananidhihaki. Nyimbo za walevi ni tarabu. Kazi ya tarabu ni kumsema mtu. Tarabu ni mipasho, ndio radha iliyobebwa kwenye tarabu. Anaweza asikuseme kwa maneno kama haya, akakupigia tu wimbo hapo. Huo wimbo unamuimba tasa ambaye hajazaa miaka 8, alafu unagundua huu wimbo unapigiwa mimi. Huu wimbo unaimbiwa mtu ambaye ameibiwa mume. Unafikiri mume yuko salama, kumbe watu wanasema tunakura nyuma yake, hata yeye ajui. Huo wimbo wanakuwekea wewe, lakini hujui. Redio ni ya kwako, si ni yao? Kazime wakulalue. Unanielewa ninachokusemesha? Redio ni ya kwao. Kama ulipanda kwenye gari wamepiga, gari ni lao. Ukipewa lift uruhusiwi kugusa redio. Ukigusa hatukupandishi tena. Yaani kazi ya lift, ukiingia unafunga mkanda, unakuwa mpole. Tunaweka wimbo wowote anaotaka mwenye gari. Ukitaka wa kwako unaomba tu, na ombi linakubaliwa au linakataliwa. Kwamba Mama Joseph, naomba basi uweke yako kawimbo karudie tena, ataweka. Akigoma anasema nasikia Roho Mtakatifu yuko hapa, inabidi utulie. Ndivyo ilivyo. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 69:12, waketio langoni hunisema, kwa nyimbo za walevi wananidhihaki. Sasa inategemea aina ya wimbo walioweka wa walevi, ni wimbo wa namna gani? Ni wimbo ambao Biblia inazungumza kwa uwazi. Huu wimbo umebeba dhihaka. Huu wimbo umebeba kukunanga huku ndani. Huu wimbo unawezekana unazungumza uhalisia wa mapito unayopitia. Huu wimbo unawezekana unazungumza juu ya kitu ambacho kinaumiza moyo wako, na ukiusikiliza ule wimbo unaamua kuingia ndani tu. Umeshawahi kuumizwa na maneno kiasi ambacho hata ukiutafuta usingizi hauupati? Unageuka kushoto, usingizi hauji. Na godoro ni 6 kwa 6, linaenya. Usiombe moyo ukijeruhika. Moyo ukijeruhika uangaliagi aina ya godoro. Umelala saa 4 unakuja kupitiwa na usingizi saa 9. Huu muda wote sio kama ulikuwa unatafakari, sio kama ulikuwa unaomba. Ukigeuka huku lile neno halijatoka. Ukienda kulia lile neno halijatoka. Ukienda kushoto. Kwa hiyo mama mkwe ndio ameamua kunisema hivi. Unaenda kulia lile neno linajirudia. Unakumbuka na ile kanga aliyovaa ina maneno yale yale uliyoambiwa. Usingizi ukipita unasema Mungu nakushukuru. Dakika chache kokoliko imeshawika, kumekucha. Umelala saa 9, saa 11 huko morning glory. Masaa yote yaliyobaki hapa katikati maneno yalikuwa yanaumiza moyo. Yanaumiza moyo. Kitu gani? Siwezi kusoma kila kitu. Siwezi kusoma kila kitu. Lakini Biblia inazungumza juu ya watu wanaokaa na kushauriana wakisema maneno mabaya kwa ajili yako. Kwa tusome tena kidogo tu, kidogo labda tumsaidie mtu hapa kidogo tu. Isaya 28:18. Kuna vitu unataka kuacha, Roho Mtakatifu anakuambia hili darasa sio la kwako, sio la kwako. Isaya 28:18. Isaya 28:18 ni muhimu sana niweze kusoma kumsaidia mtu mmoja au wawili hapa. Isaya 28 na ule mstari wa 18 utaona kitu Biblia inazungumza pale. Anasema hivi, Isaya 28:18 anasema, na agano lenu mliloagana. Ngoja nisome 15a alafu nitarukia 18. 15a 28 15a anasema hivi, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Alafu rukia 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Alafu anamalizia anasema, pigo lifulikalo litakapopita ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo.
Kitu gani ambacho nataka uweze kukiona hapa kinachozungumzwa? Hawa ndugu wamepatana, wameweka agano na mauti na wamepatana na kuzimu. Yule mama huu mwaka hatovuka. Na haujui kama kuna watu wameweka maagano na wamepatana. Kwa sababu Biblia inasema, inazungumza, inasema na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, na mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Lile neno na agano mliloweka, neno mlilo maana yake wako wengi, na agano mlilopatana, neno mlilopatana maana yake wamepatana wengi. Wamepatana, wanashughulika na nani? Wanashughulika na mtu mmoja tu, wanafuatilia maisha ya mtu mmoja. Wasingetaka kumuona anafurahi, wasingetaka kumuona anastawi, wasingetaka kumuona ananawili. Wanatengeneza kila namna ya njia kuhakikisha huyu mtu hawezi kuishi. Alafu Mungu ameamua kuingilia kati, anasema chochote mlichoagana na kupatana hakitasimama. Kwa hiyo nataka uelewe, huwezi kuwazuia watu wasiseme maneno juu yako. Hicho ni kitu ambacho huwezi, kwa sababu kuna muda wanaweza wakasema wewe hata ukiwa haupo, lakini maneno yanasafiri, yanakufikia. Sasa angalia kipengele B, kuna vitu nimeviacha tu kwa faida yako hapo, utasoma huko, amekuwekea kwenye skrini. Angalia jambo la pili, sehemu kubwa ya maneno ambayo watu wanaongea kuhusu wewe yakiwa ni mabaya huwa yanasababisha majeraha moyoni. Sehemu kubwa ya maneno ambayo watu wanaongea kwa ubaya juu yako, asilimia kubwa huwa yanatengeneza uchungu moyoni. Asilimia kubwa yanatengeneza uchungu moyoni. Hakuna mtu duniani ambaye huwa anafurahia kusemwa vibaya, hayupo. Kwa sababu hatukuumbiwa hizo taabu. Unajua ni Adamu na Hawa tu walivyochengwa huko wakatuingiza kwenye dhambi, lakini hatukuumbiwa mioyo kuhangaika tusemwe semwe vibaya, hakuna. Na hakuna mtu anayeweza kusema unajua mimi moyo ni hodari, acha waniseme tu. Wakitusema tukakabiliana na maneno yao ni kwa sababu Mungu ameifundisha mioyo yetu kukabiliana na maneno. Lakini hakuna mtu ambaye ana mpango wa kuwa anasemwa vibaya, hayupo. Kwa hiyo 100% watu wanaosemwa vibaya, yale maneno mabaya huwa yanatengeneza uchungu ndani ya moyo. Mithali 26:22. Mithali 26:22. Mithali 26:22. Ngoja uone haya madhara yanayotokea. Mithali 26:22 ni mstari ambao umekuwa unausoma mara nyingi, lakini nataka kwa yule ambaye hajausoma uweze kumsaidia. Mithali 26:22. Utaona neno la Bwana linasema, maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Maneno ya mchongezi, maana yake maneno mabaya, maneno ambayo mtu anayasema kukuchonganisha. Haya maneno yanapokuja, Biblia inasema hushukia pande za ndani za tumbo. Ngoja tuongezee hapa ili uweze kuelewa. Jana kuna kitu wakati naomba Mungu alikuwa ananionyesha, sijui kama kuna watu walielewa wakati ninawasemesha. Yeremia sura 8 mstari wa 11. Yeremia 8:11. Yeremia 8:11. Angalia kitu Biblia inazungumza pale. Yeremia sura 8 na ule mstari wa 11, utaona neno la Bwana linasema hivi. Yeremia 8:11 anasema hivi. Yeremia 8:11, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Kwa maana wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Alafu ongezea Yeremia 30:12. Yeremia 30:12 ni muhimu nikusomea hapo kukusaidia. Yeremia 30:12 anazungumza, anasema hivi. Yeremia 30:12 anasema, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa. 14, wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui. Sasa nimezungumza vitu kama vitatu hapa ambavyo ni muhimu uweze kuviona kwa jicho ambalo Mungu amenipa nafasi ya kuweza kuliona hapa. Biblia inasema maneno ya mchongezi ni kama vitoweo. Kama kuna mwalimu wa Kiswahili hapa anajua neno vitoweo ni breakfast. Kwa sababu ile mikate unayokula asubuhi tunaiita kitoweo.
Yale mandazi na vitumbua unavyokula asubuhi tunaita vitoweo. Wanaojua Kiswahili atakwambia nipe chai na kitoweo. Maana yake umpe chai labda na mkate na muogo, kile kilichopo tunaita kitoweo. Sasa Biblia inasema maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, maana yake ni kama mkate. Yanapoingia kwenye moyo wa mtu hayabaki tu kwenye moyo, yanapita hadi kwenye pande za ndani za tumbo. Umeshawahi kwenda kwa daktari unaumwa vidonda vya tumbo, akaanza kukuuliza kwanza kisaikolojia, mmekosana na mume wako au mmekosana na mtu yoyote yule? Kuna maneno mabaya unasemeshwa, kwa sababu kisaikolojia wanajua maneno yanaweza kuathiri moyo wa mtu na kupelekea vidonda vya tumbo. Kwa sababu mtu anaposemwa kuna vitu vingi vinatokea. Wakati mwingine hata hamu ya kula haipo, wakati mwingine muda wa kuwaza sana ni mkubwa kuliko muda wa kurelax. Kwa kuna vitu vinaanza kuzaliwa ndani ya mwili wa mtu kwa sababu ya maneno. Mara nyingi sana ukisemwa vibaya mara kwa mara, kuna vitu kwenye mwili wako vinaanza kutokea, unaathirika. Na Biblia inasema yale majeraha huwa ni makubwa. Mtu anaweza kukwambia unajua waache tu hili neno lipotezee tu. No, neno ambalo limejeruhi moyo linahitaji uponyaji wa moyo kutoka kwa Bwana. Maneno ya kawaida yatakufariji, baada ya dakika chache maumivu yale yanarudi, unakumbuka maneno yale yale. Ndio maana neno la Bwana ni tiba peke yake, ndio maana damu ya Yesu ni tiba peke yake. Maneno ya mwanadamu hayatoshi kukufariji neno la Mungu lisipoingilia kati. Maneno ya wanadamu hayatoshi kukufariji damu ya Yesu isiponena mema kwenye moyo wako, kwa sababu maneno ya kawaida yanakupa amani ya muda mfupi, lakini neno la Bwana linakupa amani inayodumu. Kwa hiyo moja, huwezi kuzuia watu wasiseme. Mbili, watu wakisema huwa kuna majeraha. Sasa nini ambacho unatakiwa kufanya? Jambo la tatu linaweza likakusaidia sana ili kuweza kuponya moyo wako. Ni muhimu uweze kujua mpango wa Mungu juu yako na kuutumia kama silaha ya kushinda au kunyamazisha vita ya maneno inayoshambulia hatima yako. Kwa ajenda kubwa ni kwamba lazima ujue mipango aliyonayo Mungu. Mipango aliyonayo Mungu ndiyo inayoponya moyo wako, kwa sababu ni neno la Mungu moja kwa moja. Mwalimu, unazungumza kitu cha namna gani? Tumetoka kule kwenye Yeremia, anasema ninayajua mawazo nilionayo juu yako. Anasema ninaijua mipango nilionayo juu yako. Kwa lugha ya kawaida ni kitu gani? Kama daktari amesema hautapona, na neno la Bwana linasema yeye ni Mungu. Anazungumza kwenye Zaburi ya 147 kama sijakosea, mstari wa 3, anasema Bwana huponya majeraha ya moyo. Tusome ile Zaburi ili ulione neno la Bwana linaweza likakusaidia hapo. Zaburi ya 147 kuna neno zuri ambalo Mungu anakuhakikishia kwamba ana uwezo wa kuponya moyo wa mtu ambao umeumizwa. Zaburi ya 147, Zaburi ya 147 mstari wa 3 una maneno mafupi sana na mazuri. Anasema hivi, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Kwa tunachotafuta hapa ni uponyaji wa moyo. Na sehemu ya kwanza ambayo ninakuonyesha uponyaji wa moyo ni kuzijua mipango alizo nazo Mungu kwa ajili yako. Na huwezi kuijua mipango ya Mungu kama huna muda wa kusoma neno la Bwana. Kwa lugha nyingine, lazima uijue ahadi ya Bwana. Sikiliza, kinachokukosesha usingizi ni kwamba walitamka hautapona kwa sababu ya shida ulionayo. Kitakachokupa usingizi ni nini Mungu anazungumza juu ya ugonjwa ulionao. Kinachokukosesha usingizi ni maneno mabaya waliotamka ulipofeli, lakini Mungu anazungumza nini juu ya watu waliofeli? Ndio maana nampenda Mungu, anasema hata mti uliokatwa ukanyauka ukaharibika, Bwana atakapoachilia umande wake ukaingia kwenye huo mti, mti unaweza ukachipuka tena. Kuna watu ukifeli wanasema huyu hafiki popote, lakini Bwana anasema hata mti uliokatwa unaweza ukachipuka tena pale maji na umande uyajiriapo. Tena anaongezea anasema kwenye Ayubu, hata katika kuanguka utasema kuna kuinuka. Maana yake hata kama uliteleza, unajua umebeba mimba, inawezekana kwa makusudi ni dhambi au kwa bahati mbaya, basi ile mimba imekuwa fimbo ya kukuchapia, wanaona kama huwezi kufika popote, lakini neno la Bwana linasema ukikosea tubu, ukitubu nikakusamee, maisha yanaendelea. Kilicholiwa na nzige kitarudishwa tena, kilicholiwa na palale kitarudishwa tena. Kuna maneno yanakuumiza moyo, unakosa usingizi, lakini kuna neno moja linaponya moyo na kukupa usingizi, nalo ni neno la Bwana. Ni mipango ya Bwana aliyo nayo juu yako. Mungu anatuwazia mema wateule. Mungu hajawahi kutuwazia mabaya. Ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumeanguka. Mungu anatupa neema ya kutubu, na baada ya toba amani ya Bwana inakuwa juu yetu, neema ya Bwana inakuwa juu yetu, na uso wa Bwana unatembea pamoja nasi. Unapoona imefika mahali unakosa usingizi kwa ajili ya maneno ya watu, tafuta neno la Mungu, litakupa usingizi. Hii silaha watu wengi sana hawaijui, kwa sababu wengi tukisemwa vibaya tunaishia kwenye kusemwa vibaya. Mimi nakufundisha kumalizia. Ukisemwa vibaya, tafuta Mungu anaishia wapi, uishie hapo. Kwa sababu mtu anaweza kukuambia hautazaa, lakini Biblia inasema wewe uliyetasa panua hema yako, kwa kuwa mama aliyetasa watoto wake ni wengi kuliko aliyezaa. Daktari anapomalizia wewe ni tasa, usiishie hapo wewe ni tasa. Mwambie asante daktari kwa sababu sayansi inasema hivyo, lakini kama Mungu wangu aishivyo, tasa anaweza kubeba mtoto. It is possible. Ukishaishia kwenye neno alilosema daktari, uwe na uhakika moyo hauwezi kupata amani, utafadhaika, uwe na uhakika. Lakini ukikumbuka ahadi ya Bwana imeinuliwa juu kuliko jina lake lote. Mungu akiahidi maana yake hajichanganyi. Mungu akisema ndio ni ndio. Mungu anaposema ndio juu yako, anajua udhaifu ulionao, anajua we ni tasa. Kama amekuacha uishi na utasa wako, ana majibu ya huo utasa. Anajua ya kuwa uwezi. Kama amekuacha uishi wakati uwezi, ana njia ya kukuwezesha. Watumishi wa Bwana, ninawasemesha, Mungu anaijua mipango alionayo kwa ajili yako. Mungu anayajua mawazo alionayo kwa ajili yako. Leo ni giza, leo ni machozi, leo ni huzuni, lakini kesho haitakuwa kama leo, kwa sababu neno la Bwana ni kweli na hakiki. Yupo kwa ajili ya kuleta faraja. Kazi ya kwako ni kumjua Bwana tu. Mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndivyo utakavyofanikiwa. Usipoteze muda kuwajua watu, poteza muda wako wote kuwekeza kumjua Bwana. Yeye ni ngome yako, yeye ni kinga kwako, yeye ni wokovu wako, yeye ni mwamba wako, yeye ni nuru yako, yeye ni kila kitu, ni yote juu ya vyote, yote yanawezekana kwake. Hakuna neno gumu lisilowezekana kwake. Yeye ni Alfa tena ni Omega, yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Ana uzoefu na kila tatizo. Hakuna tatizo ambalo yeye haliwezi. Matasa aliwapa watoto, vipofu aliwapa macho, wasioweza aliwawezesha, waliotelekezwa Bwana aliwaleta kwake. Hakuna tatizo ulilonalo ambalo Bwana hawezi. Hakuna jambo umetamkiwa yeye hawezi kulibatilisha. Anasema na maneno yao hayatasimama wala hayatakuwa. Wamekutamkia mabaya hayatasimama wala hayatakuwa, bali shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Mara zote tunawaambiaga watu hatuna mahali pa kupata faraja. Ukituona tunashinda kanisani, ujue ndio mahali petu pa kuruka madisko joka, kwa sababu huko nje kunaumiza. Acha tu tuumizwe humu humu ndani, lakini hatutoki, kwa sababu tunajua Bwana ni faraja yetu. Unajua mahusiano kuna muda yanaumiza, lakini mahusiano na Yesu hata hayaumizi. Unajua urafiki kuna muda unaumiza, lakini Bwana akimwita Ibrahimu anamwambia rafiki yangu, nataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Urafiki wako na Bwana ni mzuri, hata ukianguka anakupa neema ya kuinuka tena. Dhambi ikija anakuambia Kaini, kama ungetenda mema usingepata haya mabaya. Mungu anakupa tahadhari, Mungu anakuonya, Mungu anakusaidia. Kuna faraja, kuna faraja uweponi mwa Mungu, kuna faraja, kuna faraja. Labda kuna namna hujaumizwa, waulize watu walioumizwa mazima halafu wakaamua kuja kwa Yesu mazima, anajisikia faraja huyo mtu, kuna raha yake. We unajua hujanywa pombe. Kuna watu wako hapa ni miamba, pombe amekunywa, uzinzi na zinaa yote alifanya, yote mabaya alifanya, na ameona hayana maana yoyote, kaamua kutulia kwa Bwana hapa. Mungu amemsamehe na anasikia furaha. Bwana asifiwe.
Kuna wakati watu wanaimba, mtu hataki hata nyimbo ziishe. Nini? Furaha yake iko hapo. Nyumba tuliopo kule hatujajenga my dear. Ukipigwa pale unapigwa, yani umeingia tu wameshakuona, taarabu imewekwa hiyo. Dede. Tukija kwa Yesu huku mnamaliza ibada haraka wachungaji. Mwe mnaacha ka praise kaendelee kidogo. Kuna kafaraja hapa. Waulize wale wanaowaigi kutoka kwenye ibada kama kuna faida wanaipataga nje kule. Unajua kuna muda kuna watu wana spidi sana. Yaani yuko ibadani anakuhesabia muda. Lakini kule alikoenda kuna maumivu, hamna lolote alilolipata. Faraja huwa iko hapa. Kwa nini? Kwa sababu kujua Mungu anachokuwazia ni silaha ya kubatilisha adui anachokuwazia. It's everything. Kujua kwamba Mungu amepanga nini juu yangu, nani aliyeshikilia hatima ya maisha yangu, kula kusaidia kupangua kile mtu anawaza juu yako. Kwa sababu huyu mwanadamu hajabeba hatima ya maisha yangu, hajanileta duniani, anajua jana yangu na leo. Kesho hajui nitakuwaje, kesho hajui yeye mwenyewe atakuwaje. Lakini yule ambaye anajua alikonitoa na aliponifikisha na anakonipeleka, sina mashaka. Hata nikisikia maneno ya kuumiza naweza kurudi kwake nikamuuliza, Baba, mbona imeandikwa hivi? Akaniambia, mwanangu Yeremia, usiogope, kwa sababu ya hao nitakuwa pamoja na wewe, hata nikuokoe. Utapita kwenye hiyo gharika, hiyo gharika itakupiga piga, lakini hautafia kwenye hiyo gharika. Utapita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, machozi yatatoka, lakini hayo machozi hayatatoka milele. Utavuka hapo. Utapita kwenye miali ya moto, itakuunguza, lakini haiwezi kukuteketeza. Utatoka salama, tena utatoka kama dhahabu ambayo imekwisha kuandaliwa kabisa. Lazima ujue pendo la Bwana kwenye maisha yako. Kujua mipango ya Mungu ni silaha ya kubadilisha maneno yanayokuja kuumiza moyo wako. Mara nyingi sana nawaambiaga watu ambao ni wagonjwa. Nimehudumia mtu mmoja ambaye, na hii kitu pamoja na kufundisha nilikuwa sijawahi ijua. Semina iliyoisha nilikuwa Dar es Salaam. Ndio semina niliyofunga mwaka. Nimemaliza semina, ilikuwa ni siku ya mwisho nafikiri. Nikawa nimepewa taarifa mahali kwamba kuna msiba, mama fulani amefariki. Nikawauliza amefariki kwa sababu ya nini? Wakasema ni kansa. Sasa wakati wanazungumza wakawa wanasema daktari alijua, aliwaficha tu, lakini alikuwa ameshamwambia mmoja wao kwamba huyu mama hazidishi siku 3 atakufa. Sasa mara nyingi wanawaambiaga wagonjwa, hutakiwi kumkasirikia daktari kwa sababu anakupa majibu kutokana na vipimo vyake. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukijue, Mungu yuko juu ya daktari na Mungu yuko juu ya vipimo. Lazima ujue hicho kitu. Kama mume alikuwa ameambiwa mke wako hatozidi siku 3, angekuja kwangu hata ningemsaidia, nikamwambia hata Hezekia alikuwa amepewa siku hizo hizo atengeneze mambo ya nyumbani kwake. Lakini swala la wewe kuishi au kutokuishi ni mawasiliano yako katikati yako na Mungu. Na anaweza asiwe mgonjwa, lakini wewe ukazungumza kwa niaba ya mgonjwa kulingana na utumishi wa Dorcas. Hatuko tayari afe, hatuko tayari afe. Mungu, kulingana na utumishi niliokutumikia nahitaji kuishi tena. Mungu, mauti haiwezi kukusifu, washukao kaburini hawawezi kukuimbia mapambio. Walio hai, naam walio hai ndio watakao kusifu. Kama mimi leo nipe nafasi ya kuishi, yule aliyepeleka address ya mauti ndio yule aliyerudisha address ya uzima. Isikusumbue umeambiwa na nabii, kikusumbue Mungu anaweza kumtuma nabii huyo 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 mtumishi Mwaitenga aliyekuambia hautaishi. Mwana amesema, Bwana sio mtumishi Mwaitenga. Bwana anaweza kubatilisha kwa kukusikia wewe. Hiki ni kinywa kimenena, lakini Bwana akibatilisha kinywa hiki hiki kilichosema, ninaona dada hautaolewa, kwa hii dhambi hutaolewa. Huyo huyo mtumishi aliyeambiwa akwambia hautaolewa, ukitubu ukarudi kwa rafiki yako, Mungu anamwambia nenda kamwambie nimebatilisha, hapatakuwa na mauti, ataendelea kuishi na ataolewa. Bwana anaweza kucross check. Anaweza kucross check. Mungu afungwi na protocol Bwana. He is not God of protocol Bwana. Mahali penye protocol za kisayansi, yeye ana protocol za kimbingu. It's something you have to know. Lazaro aliyekufa anaweza akaishi tena, kwa sababu protocol ya kisayansi, ukishakufa hakuna uhai tena. Protocol ya kimbingu, Bwana anaweza Alifufua kilichokufa kikawa hai, aliyedharaulika akaheshimika, aliyesahaulika akakumbukwa. God is not God of protocol. He can cross check the protocol. Simama juu kwa miguu yako tuombe. Jesus mantarabosike ri ndaramosi. Ninamwona mtu ambaye moyoni mwake ana uchungu sana. Umekuwa mtu wa kulia, machozi yanakutoka muda wote. Kuna maneno ulisemwa yamevuruga kabisa channel yako, yamevuruga future yako, na ndani unasikia tu maumivu yanakuuma. Uliambiwa juu ya kuzaa, uliambiwa juu ya kuolewa, uliambiwa juu ya kuoa, uliambiwa juu ya elimu. Inawezekana umekuwa mzito, na huo uzito umetamkiwa maneno ambayo yamekufunga, hata wewe umejidharau kabisa. Lakini nataka nikusemeshe, Bwana anaweza kuuondoa huo uzito na wakakuheshimu watu waliofikiri wewe ni mzito, huwezi kufika popote, wewe ndio ukawa msaada kwao. Inawezekana kabisa kabisa. Nataka tuweze kuomba hapa. Tuna ajenda chache za kuomba ambazo natamani tukae nazo hapa, na tutakuwa na mwendelezo. Asubuhi nilianza kuwapa maombi ya kimkakati, nikawaambia tunaandika mahitaji yetu kwenye boksi hapo. Lakini kama tunaandika mahitaji kwenye boksi, lazima tuwe na maombi ya kimkakati. Kwa hiyo nitaomba kiongozi mnisogezee hili boksi hapa na hii meza, kama tunaweza tukaitoa kidogo tukaiweka pale pembeni, tutapata nafasi ya kuita watu kwa ajili ya kuombea boksi, lakini nitapata nafasi ya kuita watu pia hapa kwa ajili ya kuombea maisha yao. Unaweza ukaiweka pale tu, itatusaidia. Sijui una kitu gani ndani ya moyo wako, lakini nataka kusema Mungu yuko hapa kuponya. Mungu yuko hapa kuponya moyo wako. Mungu yuko hapa kuponya afya yako. Yuko hapa. Wala usisubirie muujiza kesho. You are going to be healed right now. Mungu anakuponya sasa, right now. Yesu akasema amini. Nachojaribu kukusemesha, amini tu. Usiwe unajua Bwana ameniponya, nitapona kidogo kidogo. Mwambie Mungu, nataka kupona hapa hapa, niondoke nikiwa mzima. Nataka kupona hapa hapa, nataka kupona hapa. Kwa tukupe nafasi, kama una maombi yako yasogeze hapa kwa haraka. Kama una maombi uliandika yaweke hapa kwa haraka. Na nikuombe mwenyekiti unichagulie watu ambao Mungu anakupa waweze kusogea hapa. Awepo mdada, awepo mkaka, awepo mbaba, awepo mama, wawepo wawakilishi pia wa kanisa letu, manake kama ni mwinjilisti au mdiakonia au mtheolojia, liwepo kila kada, kila group liwepo hapa kwa ajili ya kuwakilisha maombi ambayo tunaomba hapa. Tuna maombi ya aina mbili ambayo tutayabeba hapa. Ombi la kwanza tunabeba haya maombi, na ombi la pili nitahudumia maisha ya watu. Jesus, Jesus. Unaweza ukanipigia tu kibodi. Holy.
Worthy is the Lamb. You are holy, holy.
Tuimbe kwa toni yangu. Yes.
Mungu anawahudumia hapa. You are holy. You are holy. Are you Lord God Almighty? Holy is your name. Holy is your name. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Holy is your name. Holy is your name. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Holy is your name. Holy is your name. One more time. You are holy. Holy are you, Lord God? Are you Lord God Almighty? Holy is your name. Holy is your name. Amen. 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 Tuliza vyombo. Kama uko hapa ndani yako umekuwa na uchungu wa moyo, una uchungu sana, nataka kuomba na wewe. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kukuponya. Nisaidie tusogeze haya maombi, tutaombea hapa na nitawapa maelekezo dakika chache. Nataka kuita watu hapa. Utaona maombi Mungu alionisemesha nimeandika pale, wasaidie kuweka namba 2 na namba 3 pale. Usiandike tu, atakupa baadaye utaandika. Kama uko hapa ni mgonjwa, unaumwa shida yoyote, njoo hapa, mbingu ziko kwa ajili ya kukuponya hapa. Nataka kuomba na makundi hayo mawili. Nataka kuomba na mtu ambaye umekuwa ni mdhaifu wa mwili kwa muda mrefu. Ni ajenda nimeiandika hapo. Na nataka kuomba na mtu ambaye ndani yako kuna uchungu. Alafu mwisho nataka kumpa nafasi mtu ambaye kama uko hapa haujampa Bwana maisha yako. Nataka kuomba nayo makundi matatu. Sikiza nitoe maelekezo machache. Tunaombea haya mahitaji, ni mipango ya watu ya mwaka. Kitu nilichofundisha asubuhi ambacho wengi hawakifanyi. Kuna mambo makubwa mawili ni muhimu tuyaombee, kwa sababu tutaomba haya maombi mpaka napoondoka hapa. Na mwalimu atakayekuja naamini atadaka huo ufunuo na kuendelea kuombea, kwa sababu ndio ajenda ya siku 30, kuombea mipango yetu iende kwa spidi ya Mungu, kwa mtembeo wa Mungu, tusipunguziwe mwendo. Na sikumaanisha kwamba wiki iliyopita hatukuomba hivyo, tuliomba hivyo, lakini nasikia mzigo tena. Pata muda wa kuanza na toba, kwamba inawezekana mipango ya mwaka ulioishi haikwenda vizuri kwa sababu hatukutumia muda vizuri. Haikwenda vizuri kwa sababu hatukumsikiliza Mungu vizuri. Haikwenda vizuri kwa sababu tulitegemea watu, hatukumtegemea Mungu. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Laana maana yake zuio. Kama unakusudia kujenga nyumba, alafu unamtegemea Mama Josam, Mungu anakuachia Mama Josam. Alafu ukienda kwa Mama Josam na yeye ana shida zake, anakuambia nimeshindwa kukusupport, na mbingu zinanyamaza kimya. Mungu anataka mipango yako umtegemee yeye. Hiyo ni ajenda ambayo watu wanaisahau sana. Kila mtu utamsikia anamwambia Mungu, nifanikishe Bwana mwaka huu, nifanikishe. Fanya kwanza tathmini ya mahusiano yako na Mungu juu ya mipango iliyopita. Kama kuna mahali ulikwama, kuomba toba sio dhambi wala sio kujishusha. Kuomba toba ni unyenyekevu mbele za Bwana, sio aibu mbele za watu. Kwamba Mungu nisamee, mipango yangu ya mwaka jana yote mingi haijaenda sawa sawa, labda kuna mahali sijui nimekosea, ni rehemu. Ajenda ya pili ambayo watu hawaiombei, wengi sana wameandika mipango wakaweka humu. Ni wachache waliopiga magoti na kumuuliza Mungu Kwamba mwaka huu Mungu unakusudi nini na mimi? Mungu amesema naijua mipango niliyo nayo juu yako. Huyu mama ana mipango na Mungu ana mipango juu yake. Mwaka huu huyu mama Mungu anataka anunue magari matatu, ajenge na nyumba. Yeye mama mipango yake ni tofauti na ya Mungu. Kabla hujaandika cha kufanya mwaka huu, jifunze kupiga magoti kumuuliza Mungu, unataka mwaka huu nifanye nini? Mungu anaweza asikusemeshe kwa ndoto, lakini yakaja mawazo mapya. Kuna watu hawanielewi, nisikilize. Kama njia uliyoitumia mwaka jana ukapata matokeo ya 10%, njia hiyo ukiitumia mwaka huu, you are going to get the same result. Kama kiwango chako cha mawazo cha mwaka jana ndio cha mwaka huu, maana yake usitegemee matokeo tofauti. Unategemeaje matokeo tofauti kwenye mbinu ile ile iliyokufelisha? Kwa hiyo unapokaa mwambie Mungu, huwa anasema kwa mawazo. Asubuhi nimefundisha somo hilo, waliokuwepo asubuhi wanaelewa. Biblia inasema Daudi alitaka kumjengea Mungu nyumba. Nabii Nathani akasema jenga kama moyo wako upendavyo. Mungu akamtokea Nathani akamwambia, sitataka Daudi ajenge nyumba, mtoto wake ndio atanijengea nyumba. Lakini Daudi akusanye mali kwa ajili ya kumwezesha mtoto wake. Kuna vitu ambavyo utavifanya wewe, kuna vitu ambavyo mtoto wako atafanya. Mungu anakuwazia mema, hajawahi kuwaza mabaya. Jifunze, hata kama umeandika usijisikie vibaya. Mwambie Mungu, nimeandika mipango yangu. Kama kuna vitu nimeandika viko nje na mapenzi ya kwako, we vidiliti tu. Nitaandika karatasi mpya, nitaweka diary mpya. Si hela ya kununulia diary ninayo, sikosi hata daftari la 150. Kwa usifikiri nazuia kuombea mipango, kwa sababu tutaisukuma hapa. Lakini ajenda zangu kwenye hili box leo ni mbili. Ajenda ya kwanza, toba. Ajenda ya pili, Mungu, nimekuja madhabahuni kwako, nimekuja barazani kwako, ninauliza, pitisha moyoni mawazo ulio nayo mbinguni, maana imeandikwa mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa jaribu kufikiri mapenzi ulio nayo wewe ni ya kwako au ni ya Mungu? Mungu anasemeaga na sisi kwa mawazo tu, ataachilia mawazo ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu atavidiriti, kuna vitu vitabaki. Hii haimzuii Mungu kufanya anachotaka, lakini nataka kulifundisha kanisa, kwa sababu Yeremia 23 inasema, laiti wangalikaa barazani kwangu, wangaliwasikizisha watu maneno yangu. Ukikaa barazani pa Bwana unapata cha Bwana, na cha Bwana kinafanikishwa na Bwana. Mhubiri anasemaje? Usifanye haraka kuondoka barazani pa Bwana. Si tuna haraka ya mambo. Jambo la Mungu halina haraka, lina muda wa Mungu. Kwa hiyo nataka tuombe ombi la pili kumwambia Mungu, tumekuja na mawazo yetu, tunaomba utusaidie haya mawazo yawe sawasawa na mawazo yako. Kama yapo tofauti tusemeshe Bwana. Tunachotamani, hata kama tumekosea kuwaza na kuandika, tunaomba utusaidie kutembea kwenye mipango yako na mawazo yako mwaka huu. Mmenielewa watu wa Bwana? Tukiomba ombi hilo nitapata muda mzuri wa kuombea hao mahitaji. Kwa watumishi wa Bwana, niye mnatoa sadaka. Wakati unaombea haya unajiombea na wewe. Tunaelewana? Na iko hivi, nikufundishe kiroho. Ukimwombea mtu hupotezi. Anayepoteza labda yule unayemuombea. Usije ukasema unajua naombea maisha yao badala nijiombee mimi. Hatujawahi kupoteza kuombea mtu. Hatujawahi. Kama mimi nikikuombea Mungu akakuponya, mimi nabarikiwa sana kuliko uliyeponywa. Si unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo nyie mnaoweka mikono hapa, usijisikie kama unapoteza. Kwa sababu unasema huu muda si ningekuwa naombea cha kwangu. The moment unachoombea hapa ndivyo unavyoombea cha kwako, na Mungu anakubless. Tunaelewana? Kwa hiyo tutakaa tunamwambia Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya hii familia, kwa ajili ya huyu kaka, kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili ya huyu mama. Mwingine mipango yake iko hapa lakini haishi hapa. Tunawasogeza wote, wenye mipango ya ujenzi, wenye mipango ya ndoa, wenye mipango ya chochote kile. Tunaomba toba juu ya mipango hii kwa maisha yao ya mwaka uliopita, kisha tunawasogeza mbele zako. Wasaidie kujua mawazo mapya, ufunuo mpya na mipango mipya ulionayo, maana wakiwa na kitu kipya watapata matokeo mapya. Tunawasogeza barazani kwako. Tunaweza tukazunguka mduara alafu tukaanza kuomba. Nisaidie kunyosha mikono yako. Tutaomba maombi haya haya wanayoomba hawa, si ndio watu wa Bwana? Utasukuma, utaomba, ukichoka kukaa unasimama, ukichoka kusimama unakaa, unatembea tembea. Kuanzia kesho tutakuwa na muda wa kuomba wa kutosha. Natamani sana hicho ujifunze. Alafu mwishoni kabisa nitaita wale wahitaji kwa ajili ya kuwaombea. Amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako Na upendo wako kwenye maisha yangu. Imekupendeza, umenipa zawadi ya uzima na afya na uhai, hata nimeingia 2025. Sikustahili hata kidogo, ni kwa neema yako na rehema za kwako. Wewe Yesu, kama ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Hakuna hata mmoja ambaye angeweza kusimama, maana tunapunguka sana kwa mawazo, kwa maneno na matendo. Lakini Bwana, kwa huruma zako na upendo wako na neema yako umenivusha, umenipa neema ya kuingia mwaka mpya. Neno lako linasema kila jambo, kila jambo na majira yake. Ninaamini msimu huu una mambo mapya yaliyo mazuri juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Na mimi nimekuja mbele za kwako, ninanyenyekea ili kutaka kujua juu ya mambo uliyoyaandaa kwa ajili yangu mwaka huu, msimu huu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana unipokee na maombi yangu yapate kibali mbele za kwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninapoombea mipango ya maisha yangu, ya familia yangu, ya mwaka huu, e Bwana, ninakuja mbele zako kwa toba, kwa toba. Ninaomba toba juu ya maisha yangu na juu ya mipango yangu ya mwaka uliopita. Inawezekana kuna mipango haikufanikiwa kwa kiwango ulichokusudia kwa sababu ya mapungufu yangu. E Bwana, inawezekana kuna mipango haikufanikiwa kabisa kwa sababu ya njia zangu hazikupendezi, dhambi zangu na uovu wangu pamoja na familia yangu. Inawezekana kuna mipango haikufanikiwa kwa sababu ya tabia zangu hazikuwa njema. Sijawahi kufurahia mafanikio ya watu, na wewe ukanyamaza kimya, haukunifanikisha. Nimekuwa mwenye chuki, nikichukia mafanikio ya wengine, na wewe ukanyamaza, haukunifanikisha. Nimewategemea watu kuliko kukutegemea wewe. E Bwana, ukanyamaza kimya. Ulinipa muda, sikuutumia vizuri. Ninaomba toba, ninaomba toba ili e Bwana mwaka huu nisikwame tena, nisikwame tena. Ninaomba toba kwa ajili yangu na familia yangu na wakuu wangu au mabosi zangu na watendakazi wangu. Ninaomba toba kwa ajili yao. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Tunakaa kwenye toba, tunakaa kwenye toba, wala hatupotezi muda. Tunaweka mahusiano mapya na Mungu wetu ili afungue akili mpya, afungue ufahamu mpya, atupe na maono mapya. Kaa kwenye toba, kaa kwenye toba juu ya mipango yako ya mwaka uliopita, mpaka kule kwenye mtandao, mpaka kule kwenye mtandao. Unapoombea mipango yako ya mwaka 2025, jaribu kufanya tathmini juu ya mwaka uliopita, kama kuna mahali ambapo haukufanya sawa sawa. Kabla hujaomba neema ya Mungu na upako wa msimu mpya, omba toba ili Mungu apate nafasi, kwa sababu neno la Bwana linasema yeye ni Mungu, anakaa katikati ya watu wenye roho ya toba na mioyo iliyonyenyekea, ili kufufua roho za watu na mioyo ya watu iliyotubu. Kwa hiyo katikati ya toba Mungu anapata nafasi afanye maskani yake kwa upya na wewe, maana imeandikwa ya kwamba Bwana anafanya maskani yake pamoja na wanadamu. Kwa njia ya toba Mungu atapata nafasi tena. Endelea na toba, mtu wa Bwana. Endelea na toba, usichoke. Endelea na toba, usichoke. Siku 30 zitakuwa siku za matokeo, zitakuwa siku za matunda, zitakuwa siku za baraka. Anza na toba, anza na toba, anza na toba. Inawezekana sio wewe, ni mume wako anayeendesha uchumi wa familia. Kaa na toba kwa ajili yake. Inawezekana sio wewe, ni mke wako anayeendesha uchumi wa familia. Kaa kwenye toba, kaa kwenye toba. Inawezekana ni bosi wako au watendakazi wako. Kaa kwenye toba kwa ajili yao. Juu ya mipango ya mwaka ulioisha, mwambie Bwana, kama hatukukusikiliza sawa sawa, utusamehe. Kama hatukukupa nafasi, utusamehe. Kama tulizitegemea akili zetu wenyewe, utusamehe. Endelea na toba, mtu wa Bwana.
Endelea na toba, endelea na toba. Ninawatafuta watu wanaojutia ya kwamba mwaka jana Mungu alikusudia uende viwango vya juu lakini haukwenda. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Rapokoroboseke. Kanisa letu ni kubwa na bado hatujajaa. Unaweza kutembea tembea, unaweza kukaa, unaweza kusimama. Nachotamani kuona unaomba, unaomba, unaomba. Ukichoka kukaa unasimama, ukichoka kusimama unakaa, ukiweza kutembea tembea unatembea tembea. Ni toba, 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 toba. Endelea na toba. Endelea na toba, mtu wa Bwana, endelea na toba. Ni toba kwa ajili ya kutokufanikiwa mipango yako mwaka ulioisha. Kama kuna mahali ambapo haukukaa sawa sawa na Bwana, Mungu aachilie rehema. Kabla hujaombea mipango mipya, kaa kwenye toba, kaa kwenye toba. Usifanye haraka kuondoka madhabahuni pa Bwana, usifanye haraka kuondoka barazani pa Bwana. Simaanishi kutoka nje, natamani ukae kwenye utulivu. Hayo maombi ni ya kwako, ni mahusiano yako na Bwana, ni mahusiano ya familia yako na Bwana, ni mahusiano ya uchumi wako na Bwana. Yeye anakuwazia mema, yeye anakuwazia mema. Huu mwaka lazima kuwe na mpenyo wa kuolewa, lazima kuwe na mpenyo wa kuoa, lazima kuwe na huo mpenyo. Kama kuna mahali haukufanya sawa sawa mwaka uliopita, omba toba ili Mungu akuongoze kwenye njia yake, ili Mungu akufanikishe kwenye njia yake. Endelea na toba, endelea na toba, usichoke, usichoke. Endelea na toba. Ni mwaliko wa Bwana aliyesema njoni kwangu tusemezane, hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu sana, Bwana ameahidi kukusamehe na kukufanya safi kama sufu. Mwambie Bwana, ile mipango yangu ya mahusiano, mipango yangu ya uchumba, mipango yangu ya ndoa haikwenda sawa sawa. Kama kuna mahali mimi nilikosea, ninaomba toba. Ule ujenzi haukwenda sawa sawa, Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba toba. Hali yangu ya kiroho imebaki level ile ile, ipo kiwango kile kile, haikuongezeka, zaidi sana imeshuka chini. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Inawezekana Bwana nilitafuta sana mafanikio, sikukutafuta wewe, sikujua ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unafanikisha. Nikikupata wewe nimepata vyote. Ninaomba toba huu mwaka Bwana, natamani kuanza upya, natamani kusogea kwa hatua kubwa zaidi. Rapokotaya sandori manda riando roboseke rimamanda raboseke rapokodo rindo roposaka. Ndiyo ninaona watu wakiomba, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Bwana amejaa rehema, Bwana ni mwaminifu na haki. Hata tunapoungama na kutubu anatusamehe, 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 anatusamehe. Akitusamehe Bwana anatupa nafasi tena. Endelea na toba, endelea na toba. Ninaona mbingu zinafunguka, kawingu kadogo kama mkono wa mtoto. Ninaona kawingu kadogo, roho ya rehema imeachiliwa, huruma ya Bwana imeachiliwa, neema ya Bwana imeachiliwa. Endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana. Rapokoria basaka manda raboseke ribasaka. Yes, endelea, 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 endelea mtu wa Bwana, endelea. Watu wa Kahama, watu wa Kahama, wale wanaomtaka Bwana na nguvu zake. Lazima ujue kujenga mahusiano na Bwana, yanajengwa kwa toba. Unapotaka uso wa Bwana uende pamoja nawe, lazima ukae kwenye toba, lazima ukae kwenye toba. Usijihesabie haki wala usijihukumu. We kaa kwenye toba, kaa kwenye toba, kaa kwenye toba. Inawezekana ulitegemea sana maombi yako badala ya kumtegemea Bwana. Kuna vitu vya kimahusiano ambavyo Mungu anataka nafasi kubwa yeye apewe. Kaa kwenye toba, kaa kwenye toba. Yeye huwa anatufanikisha kwa namna ambayo inampendeza. Kaa kwenye toba, kaa kwenye toba. Usiogope kumimina hayo machozi, usiogope. Unaombea maisha yako, unaombea maisha yako. Endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana. Rapokoria rindo roposaka manda raboseka ya manta korobosaka rindo roposaka. Ninafurahi watu wanaomba. Endelea kuomba, usichoke. Endelea kuomba hata kama ulikuwa hauna stamina ya Kuomba kutokana na semina hii unapokea stamina ya kuomba. Ninaiona roho ya ibada, roho ya ibada inaachiliwa, roho ya neema na kuomba, roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya wazazi wako. Oh, roho ya toba kwa ajili ya uchumi, roho ya toba, roho ya toba kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako tena, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, asante kwa rehema zako na huruma yako. Ninajua Bwana umejawa na upendo, umejawa na neema, ni mwingi wa rehema. Asante kwa kunihurumia, asante kwa kunisamehe. Ninaomba unifinyange, ninaomba unifinyange, nifinyange kwa upya tena, nifinyange kwa upya tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono hiyo, sema: Bwana Yesu, ninasogea madhabahuni kwako ninapoandaa mipango ya maisha yangu ya mwaka huu mpya. Ninauliza kwako, ninauliza mapenzi yako, ninauliza mipango yako. Ninajua wewe Bwana unayo mipango ya maisha yangu na unayo mawazo mazuri kabisa juu ya uchumi wangu, juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu. Wewe Mungu umeishaandaa njia, umeishaandaa mikakati, umeishaandaa bajeti, umeishaandaa watu, umeandaa nuru, umeandaa daraja la kunifanikisha. Na mimi ninatamani mwaka huo nifanikiwe sawasawa na mapenzi yako, kwa viwango ulivyovikusudia, viwango vya juu, viwango vya juu sana, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ninauliza Bwana, nisaidie kujua ulioyakusudia mwaka huo kwa habari ya maisha yangu. Nisaidie kujua ile mipango ulio nayo kwa ajili yangu, iachilie Bwana moyoni mwangu, achilia hayo mawazo moyoni mwangu, mawazo yako, mipango yako iingie ndani yangu, iingie ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ufunuo mpya, ufunuo mpya, ufunuo mpya, mawazo mapya, mawazo mapya, mawazo mapya, mawazo mapya ya kuboresha utumishi wangu, ya kuboresha uchumi wangu, ya kuboresha maisha yangu. Ninaomba Bwana mawazo mapya yatakayoleta uchumi mpya, miradi mipya, watu wapya, mbinu mpya, kwa damu ya Yesu. Niko tayari kupokea mawazo mapya, akili mpya, ufahamu mpya, ufunuo mpya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana hiyo mipango yako iwe mipango yangu, nikatembee kwenye mipango yako kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa. Omba mawazo mapya, omba mawazo mapya, omba mawazo mapya, omba mawazo mapya, omba mipango mipya, omba mipango mipya, mipango alionayo Bwana ya kuendeleza ulichoanzisha na kuanzisha kitu kingine kipya. Omba hiyo mipango, omba hiyo mipango. Roho yoyote ya uzito ninaiondoa ndani yako. Kila roho ambayo inafunga ufahamu wako ili usipokee mipango mipya, ninaiondoa, ninaiondoa hiyo roho. Kuna roho imekuwekea uzito, kuna roho ya ukawaida, kuna roho ya mazoea imezuia mipango mipya, imezuia mbinu mpya, imezuia mawazo mapya. Ondoa hiyo roho ya mazoea, mwambie ninaikataa Bwana. Ondoa huo uzito, uzito wa akili, uzito wa ufahamu, uzito wa kudaka jambo jipya. Ondoa huo uzito, ondoa huo uzito, ondoa huo uzito, ondoa huo uzito. Fungua na masikio yako, masikio ya kiroho, mwambie Bwana ninayafungua ili niweze kusikia, ili niweze kusikia. Fungua na macho yako, macho ya kiroho, ili uweze kuona fursa mpya ambazo Bwana amekuwekea, watu wapya ambao Bwana amewaandaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Kuna watu ambao ufahamu unafunguka, akili zinafunguka, akili zinafunguka, roho ya mazoea inaondoka, inaondoka. Unapokea kitu kipya kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Unapokea mawazo mapya, Mawazo mapya, mawazo mapya, mawazo mapya kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kuomba. Tuna dakika chache, endelea kuomba. Tuna dakika chache sana. Muombe Bwana, muombe Bwana. Kama usikii chochote, unaombea masikio ya kiroho, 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 unaombea masikio ya kiroho. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, niko tayari kusikia mipango mipya. Achilia kwa mume wangu, achilia kwa mke wangu, achilia kwa watoto wangu. Mawazo mapya, mawazo mapya, mipango mipya, mipango mipya, mipango ya msimu mpya, mipango ya msimu mpya, mawazo ya msimu mpya, mawazo ya mema wala si ya mabaya, mawazo ya kufanikishwa wala si kuangushwa, mawazo ya kuinuliwa wala sio kushushwa. Pokea hiyo mipango, pokea hiyo mipango. Masikio yako yanafunguka sasa, yanafunguka sasa. Roho wa Bwana ananena na wewe, Roho wa Bwana ananena na wewe, Roho wa Bwana ananena na wewe. Kuna vitu vipya utaanza kuvipokea, utaanza kuviandika. Kuna vitu vipya vinaingia ndani yako sasa. Hayo mawazo yatakusumbua, hayatakupa kutulia, maana ni maono ya Bwana ambayo lazima yatimie mwaka huo. Pokea hayo mawazo, hiyo mipango, hiyo mipango. Pepo lolote kutoka kuzimu linalozuia usione kitu kipya, usipokee kitu kipya, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake kwa damu ya Yesu. Kuna roho ya uchungu imezuia usione mipango ya Bwana. Kuna roho ya uchungu imezuia usione kitu kipya. Ndani umeumizwa na madeni, umeumizwa kwenye hiyo biashara, uliingia partnership na watu wakaumiza mtaji wako, moyo umeumia, umekata tamaa, uliumizwa na wadada, uliumizwa na wakaka. Yale majeraha yako moyoni yamezuia usione mtu sahihi ambaye Mungu amekuletea. Ombea huo uchungu uondoke, ombea huo uchungu uondoke. Na kama unasikia uchungu sana, unaweza ukapita hapa mbele, nitamke neno kwa ajili yako, nitamke neno kwa ajili yako. Ninaona Bwana akiponya roho ya uchungu, roho ya uchungu shetani ameiweka ndani yako. Umekuwa ni mtu wa huzuni, huzuni imezuia usione furaha, usione jambo jipya. Roho ya machozi, roho ya huzuni, roho ya huzuni inaondoka, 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 inaondoka. Rapokoroboseke, rapokoriabasaka, mando roposaka, rikokoriabasanda, rapokoriabasaka. Kwa damu ya Yesu Kristo ninauponya moyo wako, ninauponya moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya uchungu kwenye nafsi yako, achia, achia pepo, ninakuamuru achia hii nafsi, achia hii nafsi, achia hii nafsi, achia hii nafsi. Nguvu za giza toka, achia hii nafsi, achia uhuru wa moyo wake, achia uhuru wa fikra zake, achia uhuru wa mawazo yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, shina la uchungu, shina la uchungu, come out, come out, come out. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Achia, achia, achia. Tunang'oa kila aina ya majeraha, kila aina ya majeraha, kila aina ya majeraha. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, na mawazo mapya na maono mapya kwa damu ya Yesu. Manda rabusiki riko koria. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Jesus, Jesus, Jesus. Nimekuahidi kwamba tuna maombi kila siku. Kwa tutaendelea na maombi tena kesho. Tutakuwa nikifundisha kipengele kidogo sana, tunakaa kwenye maombi. Hatuwezi tukakuita siku 30 halafu tusiwe na muda wa kuomba na wewe kwa nguvu. Na ninasikia roho ya kuomba hapa, na nataka kukutunzia muda kwa ajili ya familia ili na kesho tena uweze kurudi. Kwa nitamshukuru Mungu kwa ajili yako, na kesho tunaendelea na maombi haya, na ninaomba hizi bahasha, tutakugawia bahasha pale mlangoni, watumishi watakugawia. Weka sadaka yako, kama na mipango yako umeshaiandaa unaweza ukaiambatanisha. Na mimi kama mtumishi ningeweza kukushauri pia, kama hujaandaa mipango yako usifanye haraka. Unaweza ukaendelea kuombea mipango yako hata kama haiko hapo. Usifanye haraka. Mambo ya Mungu hayana haraka. Usiige tu kwa sababu watu wameandika na wewe ukaandika.
Kama huna cha kuandika usilazimishe. Ndio maana ya maombi haya, ili Mungu akupe cha kuandika. Na ile kwamba mipango haiko hapa, lakini huku moyoni Mungu anaendelea kuandika jambo moja. Kwa baada ya siku moja mbili tatu, ukishasikia cha kuandika, andika. Unakileta madhabahuni au unakitunza. Mwisho unapata nafasi ya kuambatanisha na sadaka. Funika macho yako ukiwa umeshika hiyo sadaka. Mungu uliye hai, asante kwa sababu tumeanza mfululizo wa maombi yetu, e Bwana. Katikati ya mafundisho haya tunatamani kuona nguvu zako zikimanifest, ukijifunua e Bwana, kila baada ya neno tunaposogea kwako kwa njia ya maombi, wagonjwa wakiponywa na wenye shida mbalimbali e Bwana, ukifungua maisha yao. Sante kwa sababu e Mungu mwaminifu umeachilia na kumimina roho ya neema na kuomba, ambayo katika hiyo e Bwana maisha yetu yanahudumiwa kuanzia sasa. Na ninakusihi e Bwana mwaminifu, kuanzia sasa haja na mahitaji yote yaliyo ndani ya mioyo ya watoto wako, Mungu kakutane nao na kuwahudumia. Wengine ni ndoa haziko sawasawa, wengine ni uchumi hauko sawasawa, wengine e Bwana mwaminifu ni hali zao za kiroho haziko sawasawa, wamekwisha kufarakana na wewe kwa muda mrefu sana, lakini asante kwa sababu umewaleta. Endelea kutengeneza mioyo yao ili ile kiu ya ibada irudi tena ndani yao, roho ya maombi irudi tena ndani yao, ile neema ya kukupenda isiondoke juu yao. Asante kwa sababu mikononi mwetu tunazo sadaka. Tunaomba upokee hii sadaka Yesu Kristo. Ni sadaka inayobeba mahitaji ambayo tumeyasogeza mbele za kwako. Kwa njia ya hii sadaka, achilia zile baraka ulizoziachilia kwa Ibrahim zikakalie nyumba zetu, zikakalie maisha yetu, maana umesema na kwa sadaka hiyo baraka za Bwana zitakaa juu ya nyumba zetu. Na mkononi mwangu nina bahasha. Imani yetu haiko kwenye bahasha, imani yetu iko kwako. Tunazitakasa bahasha kama kibebeo, tunapoziona zinatukumbusha na kutuhimiza kukutolea kile kilicho kizuri kwa moyo wa kupenda na kuambatanisha na ukubwa wa mahitaji tulio nayo. Kwa sababu hiyo, mbariki kila mmoja atakayechukua bahasha kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya familia yake, na ukabariki kila sadaka ambayo tutaendelea kuisogeza mbele za kwako. Naomba wema wako uende pamoja nasi tunapoyaelekea tena malango ya nyumba zetu. Utukufu wako uende pamoja nasi, pasiwe na ajali wala huzuni wala mafarakano tunakokwenda. Tukikanyaga pawe amani. Tupe neema tena na siku ya kesho asubuhi na hata jioni. Ikupendeze hivyo e Bwana, uendelee kuruhusu tena maongezeko ya watu, kwa sababu chakula hiki ni kwa ajili ya ardhi hii e Bwana, na kwa sababu hiyo tunatamani mbegu hii e Bwana ingie ndani ya mioyo ya watu wengi. Kwa sababu hiyo kaskazini, kusini, magharibi na mashariki isizuie e Bwana yale malango ya watu kuikaribia madhabahu yako. Utukufu tunakupa wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Unaweza ukasimama juu tupokee baraka kutoka kwa mchungaji. Karibu.
Utakapokuwa unaleta sadaka yako, basi utakuwa unapata na bahasha. Niwaombe wahusika hapa, naomba Regina kama yupo na wazee wengine, Witness, naomba msaidiane hapa kwa ajili ya bahasha.